Waswahili walisema kwamba mti wenye matunda siku zote ndio hupigwa mawe. Kocha wa zamani wa Amazulu anaitwa Brandon Truter ameamua kuwa upande wa Rhulani Mokoena ambaye wakati huu makocha wengi pale DStv Premiership wanasema kwamba anabebwa na pesa za Mamelodi Sundowns, sio uwezo wake.
Dr. Moi.
Yaani kitendo ambacho anakifanya kocha huyo ni anabebwa kutokana na kuwepo na mastaa wengi sana na timu yake kuwa na pesa. Truter amesema kwamba Rhulani Mokoena ana mbinu bora sana, ndio maana Mamelodi Sundowns wameweza kuwa wababe hapa Afrika, na chini ya uongozi wa Rhulani Mokoena imesababisha kwamba timu hiyo iwe tishio. Brandon akauliza kama Mokoena hana mbinu angetoboa vipi mbele ya vigogo Al Ahly na Wydad Casablanca? Hilo ni swali kwa makocha wengine pale South Africa, yaani Afrika ya Kusini. Kinachoendelea Afrika Kusini ni kwamba kwa sasa makocha wengi wamegeuka maadui na wapinzani wa Mokoena, kwamba yeye ni mjivuni, hana lolote, anabebwa na wachezaji mastaa ambao wapo kwenye kikosi chake. Mafanikio ya Mokoena akiwa na umri wa miaka 36 tu yamewapa maumivu makubwa sana makocha wengi wa kongwe ambao wameamua kuwa adui zake, wakitumia media kumchafua, kumdhihaki kocha huyu mshindi wa taji la kwanza kabisa la African Football League. Rhulani Mokoena ana maadui wengi sana South Africa. Makocha wake hawamtaki, wanasema kwamba pesa inambeba, yeye ni kocha wa kawaida tu. Kuwaka kwa nyota ya Mokoena kumewaumiza wengi ambao wanaamini kwamba uwezo wake ni mdogo. Yaani kitendo cha kocha huyu kufanya vizuri, jina lake limekuwa kubwa sana barani Afrika. Ghafla katokea wapi huyu wakongwe tupo? Yaani ni kama hivi sasa Bongo hapa atokee kocha tu aanze kufanya vizuri, awake ang'ae, makocha wengine waanze kumpiga vijembe, kumpiga vijembe, dhiaka za hapa na pale. Ndio ambacho kinafanyika kwa makocha wengine pale Afrika ya Kusini. Wanaamini kwamba dogo wa kawaida tu, ila uwezo wa timu yake kuwa na pesa nyingi ndio kitu ambacho kinambeba. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na story hii? Tafadhali naomba nione hapo chini kwenye comment ili niweze kuelewa kwamba tunaenda pamoja na hii issue ambayo inaendelea pale Afrika ya Kusini. Hii ni VOT Sports, mimi naitwa Comic Cliff, wakati wote tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.